Ikiwa mwanamke ameamua kwamba yeye asipate hedhi, hakuna uharamu katika hilo, isipokuwa litamsababishia yeye mwenyewe kupata maradhi. Sasa maradhi hayo yakipelekea kwa mfano umauti wake, itakuwa ni yeye mwenyewe amejipeleka katika hilaki, kwa sababu ile hedhi kutoka sio tu kwa sababu itoke, inatoka ile kwa utaratibu wa mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika uzima wa mwanamke, ili mwanamke awe mzima, aingie katika zile siku azipate, uzazi wake unakuwa uko salama, afya yake inakuwa iko salama. Lakini kujuzu kuzuia hedhi asiipate mtu inajuzu, kama unavyoona mahujaji wanapokwenda hija na wakusudia wale mahaja wanawake wale, huwa aghalabia wote wanaoingia katika siku zao huwa wanachoma sindano, ili isije ikawa mtu katoka hapa kufika Maka zile siku za hedhi zenyewe akabomokewa mambo, kashaharibu mamilioni ya pesa, lakini anarudi bila ya kutekeleza ibada ya hija. Sasa wanawazuoni wamelijawizisha hilo kuzuia ile hedhi ili apate kwenda kuwa na uhakika wa kutekeleza ibada yake ya hija, na wala si lazima mtu kuzaa. Sawa, sio wajibu kwamba kila mtu azae. Mtu asiyotaka basi sio wajibu, lakini ni sunna. Mtume sallallahu akatuhimiza tuoe wanawake wachanga wachanga ili tupate kuzaa, kwa sababu Mtume siku ya Kiyama atajifahari kwa kuwa na ummati mwingi kuliko mtume mwingine. Lakini ummati mwingi yenyewe sio wala unga, Huo wingi yenyewe anaowakusudia Bwana Mtume wale watoto wanaojitambua, wanaoishi na mafunzo ya Bwana Mtume, sio wala unga, sio wavuta bangi, sio waliokusanya minywele kichwani kama majumba ya ndege. Sio hao. Kwa hivyo mwalimu, hakuna ulazima huo, inshallah anaweza akafanya. Hakuna kipengele hicho kinachosema mtu akenda huko. Hatutaki kufungua milango kama hiyo. Masuala kama hayo yanaweza yakawafanya watu mlango wa ukute umesindikwa baada ya kuwa mlango ulikuwa umekomewa. Sijui nikisema hivyo unanielewa, lakini tunachozungumza, kama itakuwa mtu kateleza kwenda huko, alete istighfari nyingi, lakini mke hatokuwa ameachika. Sawa, insha Allah.